Bora, kwa sababu ni kitu ambaye haitokei kila siku, labda kwa mwaka mara moja mara mbili. Kwa hivyo bora uvue kwa faida yako wewe mwenyewe na kufuata sunna Bwana Mtume, na mtu yoyote ambaye anayefuata sunna Bwana Mtume anaandikiwa thawabu, yani kama Mtume alivyomwelekeza ule sahaba. Kisha wanasema katika hii swali ya 11, vua viatu makaburini, lakini misikitini ingia navyo, na inafaa kuswalia navyo. Mtume Muhammad sallam alikuwa akiingia na viatu msikitini, hata masahaba ridwanullah alaihim, na akiwaambia masahaba, sallu fi ni'alikum khalifu lmajus, swalini kwa viatu vyenu, endeni kinyume na wamajusi. Katika riwaya khalifu lyahudi wan nasara, nendeni kinyume na Mayahudi na Wakristo, kwa sababu wao wanapoingia katika mahekalu zao wanaingia na viatu, wanavua viatu. Nyinyi vaeni viatu mnaposwali. Sasa ukimwona mtu anaswali na viatu, hiyo ni katika sunna kubwa sana, sunna kubwa. Hata kuna siku Mtume sallam, hadithi naye vile vile katika Sahih Muslim, alikuwa anawaswalisha maswahaba swala ya dhuhuri kama sikukosea. Katikati ya swala akavua viatu vyake, ilikuwa ni rakaa ya pili ama rakaa ya tatu, akavua viatu vyake akaweka kando, na swala inaendelea. Maswahaba walipomuona Mtume amevua viatu, wao naye wakavua viatu vyao, na swala inaendelea, wakaweka kando. Mtume akigeuka baada ya swala ameshamaliza, akaona mafurushi ya viatu kila mahali, akawaambia nini hii? Wakamwambia, Rasulullah, tumekuona ukivua viatu, tumefikiri kwamba ni wahi umeteremka. Akawaambia la. Akawaambia, Jibril amekuja kwangu mimi akanambia viatu vyako vina najisi, vivue. Ndio unaona sharti ya mtu kuswali na viatu, uangalie chini ya viatu, kuna kitu chochote ambacho unashuku ni najisi, kuna kitu majimaji ambayo huelewi, basi pale itabidi uvue. Lakini madamu ni mchanga, matope, hii sio najisi,